Yaani dalali, mimi utakuwa umenisaidia sana kiukweli. Ile nyumba ninayokaa ni matatizo. Umeme unakatika kila siku. Maji yanatoka mara moja tu kwa mwezi. Sasa mimi nataka nyumba nzuri ila iwe sitaki kuhama haya maeneo bwana. Nisaidie.
Haina shida bwana. Hapo ninapokupeleka unasikia umeme upo, maji yapo, kama una undugu na Dawasco.
Ndio. Sasa hapo ndo napataka dalali.
Yani kama una undugu na Dawasco na TANESCO, maana vyote vipo.
Twende.
Twende bwana. Kwanza unasikia picha linaanza, unaona kitu hiki hapa cha Dawasco.
Ndio.
Unasikia?
Yeah.
Twende ndani na umeme upo, ni humu ndani.
Sasa dalali, hii naifahamu. Ndio hapo walipokata maji jana, ndio maana nahama. Sasa humu unanipeleka ni humu ndo mwangu mimi ndo ninamokaa humu.
Kwa hiyo humu ni mwako?
Ndo ninapokaa ninapotaka kuhama.
Mwe mnanyosha maelezo bwana, tukutane mwezi ujayo.
Usiwe mkali dalali. Dalali. Dalali.
Mama, tangu lini mama mko akakopeshwa bwana? Usinidanganye bwana, mlipaji nyie. Hamlipaji bwana.
Usijikatie tamaa. Maisha ndo yalivyo.
Ishakuwa changamoto isiyo mtoto.
Kazi nyingi zina daktari. Habari ya kazi.
Salama salama.
Samahani, sisi ni wahitaji. Ndugu yangu hapa ni kipofu, haoni kabisa, kwa naomba msaada wako hata hela ya kula.
Sioni eti hadi hakikishe bro, muamini sioni kweli.
Haoni, yani ni mpofu. Tangu mdogo haonaki.
Ukiachana na tatizo la upofu, huyu hapa na kansa ya macho huyu. Ngoja nimpigie Dr. Mwangoma huyu akate kichwa, akatwe kichwa kabla kansa haijaenea mwili mzima.
Msaidie da. Msaidie.
Nikatwe nini?
Huyu inabidi akatwe kichwa huyu.
Nifanyeje? Usikia wananifanywaje?
Subiri ukatwe kichwa kabla kansa haija.
Au basi acha tu, acha tu, acha tu, acha. Au basi acha.
Kipofu.
Yaani kipofu boya nini? Tutafute hela kihalali wewe.
Dokta basi amepona. Yaani mimi nilikuwa najipikia, sijamgusa, nimekuta tu mtu amelala chini. Huyu hapa daktari, muone, msaidie. Ni Mtanzania mwenzetu kabisa huyu. Mpime dokta. Muangalie. Nini? Amekufa. Amekufa.
Damage.
Damage.
Sasa sikia, huyu hapa amekosa pumzi ya oxygen, sawa? Sogeza mdomo wako hapa, mpe oxygen.
Nimpe oxygen.
Aweke mdomo wapi? Aweke mdomo wapi?
Tulia tukusaidie.
Au basi acha tu. Mleta Firauni hapa. Mnataka mweke mdomo nani?
Ni mzima.
Muweke wapi?
Mbona unakuwa mkali?
Boya ni?
Au nilikosea, wewe ndio una pumzi ya oxygen.
Sasa na wewe dokta, ningekuwa natembeeje na wewe ningekuwa sina daktari bwana. Yo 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 yo, Tunduma, we are coming. Tuko hapa. Hapa ndo ile sehemu ambayo mtu alikuwa anaonekana anajikuna mgongoni kwa mshikaki. Tumefika, tunaelekea Mbeya.
Oya Tunduma tunakuja kukiwasha balaa kubwa sana.
Ya, tunakuja sasa hivi tuko hapa. Ya, tuko na Mboneke, tuko na MC Madevu, tunakuja kiwasha hapo. Pajero wanaelewa kila kitu kimekaa sawa. Tuonane kesho, kesho, kesho tutakuwa tunafanya show maeneo ya Tunduma. Karibuni sana sana sana. Asante sana.
Mboneke unasemaje?
Sawa, tunachekesha ile fika mahali tuwe tunasafiri. Tukutane. Unasikia hapa ni mjini bwana, inabidi uwe haraka haraka.
Dalali taratibu dalali, nikijikwaa nikadondoka inakuwaje?
Wewe utajikwa vipi upo na mimi bwana?
Bwana wa na Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi. Amina amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina amina.
Ndio.
Sasa mtumishi, nisiwe na mambo mengi sawa? Nipo na huyu hapa ni kipofu. Tunaomba msaada wako.
Aoni.
Hadi uhakikishe na nyewe watumishi wa Mungu amwamini watu.
Hizi ni roho za kiburi.
Sioni.
Hey, ilikuwaje?
Sasa unasikia sio kipofu tu. Pia huyu hapa amepoteza wazazi wake wote, wazazi wake wote wamekufa.
Oh my God. Oh my God.
Mwanza kuchukulia mpaka wazazi wanaingiaje humo sasa wazazi?
Sisi tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako. Wazazi wake wote wamekufa.
Ya, maana hakuwaona. Hebu njoo nikuombee kwanza kijana.
Au basi acha tu, acha tu. Wazazi wamekufaje sasa? Uliwaua wewe?
Dalali.
Kipofu.
Nani kipofu boya nini? Unaleta udalali mpaka kwenye maisha ya wazazi? Acha ujinga. Nijua tu hii kazi itakushinda.
Mwe mnanyosha maelezo bwana, tutane mwezi ujao.
Dalali. Dalali. Dalali.
Halo.
Njoo niwaombee.
Unataka chumba cha kupanga Ukraine? Kipo, kipo, tag location, tag location.